Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu waandishi wa habari, kwanza kabisa karibuni sana hapa makao makuu ya Al-Hikma Foundation. Leo tarehe 14 mwezi huu wa kwanza mwaka huu 2025 tumewaita ili kuwaomba kuwahabarisha Watanzania juu ya tukio kubwa kabisa ambalo tunatarajia kulifanya ndani ya mwaka huu. Kama ilivyo kawaida yetu, Al-Hikma Foundation hatunaga dogo, na tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikisha kila mwaka, kwa kutusaidia, kutuhifadhi na kutulinda, lakini pia kutujalia kuyaendea ya kwetu kama anavyopenda yeye na tunavyotarajia sisi. Kuna msemo unasema coming soon, maana yake ni yale mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika na duniani kote kwa ujumla. Mwaka huu 2025 rasmi yatatimiza miaka 25. Vijana wa Kiislamu wanasema miaka 25 ndio umri wa kuoa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndoa yake ya kwanza alioa akiwa na miaka 25. Hivyo basi Al-Hikma Foundation katika kuliendea tukio hilo ambalo ni adhimu, adimu na muhimu, tukio la kipekee kabisa katika ulimwengu huu, Al-Hikma Foundation inatambua ya kuwa imetimiza miaka 25 umri aliyouolea au umri aliyooa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi tumebakisha miezi miwili. Maandalizi kwa taufiki ya Allah kwa asilimia zaidi ya 80 yamekamilika na mambo yanakwenda vizuri kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah mwenyewe anashuhudia yaliyomo ndani ya nyoyo zetu kwamba sisi tuko serious na tunafanya kwa ajili yake, wala hatufanyi kwa ajili ya dunia au kutafuta chochote. Na tunaamini siku zote ukimkusudia Allah, ukatakasa nia yako na ukawa una ikhlas kwenye kuyaendea ya Mungu, Mungu hawezi kukutupa mkono na atakushika mkono. Mashindano yetu mwaka huu yatakuwa insha arrahman alladhi allama alquran tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu 2025 ndani ya uwanja wa Mkapa. Tunatumia fursa hii pia kuishukuru serikali kuu, lakini pia Wizara ya Michezo kwa kutuunga mkono zaidi ya miaka 11 tunatumia viwanja hivyo, na alhamdulillah kila kitu kimekwenda sawa na kibali kimekwisha toka na ruhusa ya kutumia uwanja wa Mkapa umekwisha toka, bimaana tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu 2025. Kwa hivyo niwaambie Waislamu na Watanzania wakae mkao wa kula, kwa kuwa tunatimiza miaka 25, robo karne, umri aliyooa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi nitumie moja ya slogan ya mlezi wetu katika walezi wakuu wa taasisi hii Dr. Hussein Ali Mwinyi, yajayo yanafurahisha. Mpenzi mtazamaji na ndugu zangu waandishi wa habari, baada ya kusema hayo pia niwaambie tuna uzinduzi ambao insha Allah ni uzinduzi mkubwa utakaofanyika mwezi ujao. Mwezi ujao, mwezi wa pili, tuna uzinduzi, na waandishi wa habari nyote mliotuitikia Tunaomba pia mtuitikie katika uzinduzi huo. Kabla ya kufunga, niwaambie Watanzania tayari tumekwisha ingia ndani ya mwaka 2025, na Watanzania wote tunafahamu na walimwengu pia wanafahamu kwamba mwaka 2025 ndio mwaka wa uchaguzi katika nchi yetu. Waswahili wana msemo, usiache mbachao kwa msala upitao. Na hapa nakusudia mbachao ni amani, ni haki, ni maelewano, umoja wa kitaifa, na msala upitao ni uchaguzi. Ni jambo ambalo linakuja kila baada ya miaka mitano, lisituharibie. Amani ni kitu muhimu sana. Bila ya amani mfanya biashara hawezi kufanya biashara. Bila ya amani hata mcha Mungu hawezi kumwabudu Mola wake. Bila ya amani hata waandishi msingetoka makwenu mkaenda kuripoti matukio mbali mbali. Baada ya kusema hayo, nimalizie niseme tuna kila sababu wa Tanzania kuendelea kuliombea taifa letu. Na kuliombea taifa ni jambo la wajibu, wala sio jambo la kujipendekeza, kwa sababu sisi ni miongoni mwa wanaoishi katika taifa. Taifa likipasuka, taifa likiharibika, amani ikitoweka, hii inakula kwetu. Nabii Ibrahim alayhi salam, ambaye Waislamu tunamtambua kuwa baba wa tauhidi, baba wa aqida, na wenzetu wanamuita baba wa imani, lakini Waislamu pia tunamuita baba wa manabii. Manabii unaowajua aliyewazaa ni Nabii Ibrahim alayhi salam. Katika sura ya pili, Suratul Baqara, aya nambari 126, yeye kama nabii alikuwa akiliombea taifa lake kama Allah alivyonukuu, wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha albalada amina. Kumbukeni Nabii Ibrahim aliposema, e Mola wangu mlezi, na kuomba ujalie mji wangu, ijalie nchi yangu iwe ni nchi ya amani. Ni wajibu wetu kuliombea taifa letu amani, ili sote tuendelee kuishi kwa amani na mambo yetu yaweze kusonga mbele. Mwisho kabisa, tumwombee kiongozi wetu mkuu ambaye ndiye aliyeshika usukani wa nchi yetu. Tumwombee Mwenyezi Mungu aendelee kumsaidia. Akimsaidia yeye katusaidia sote. Mwenyezi Mungu amwezeshe, amlinde, amhifadhi. Naye si mwingine ni Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nina mfano siku zote napenda kuutoa. Dereva wa basi anayekuendesha kutoka labda Dar mpaka Mwanza, ikiwa abiria mnamwombea dua mbaya, maana yake abiria nyinyi hamjipendi. Anaweza akafa katikati ya usukani au akasababisha ajali mkafa nyote. Kwa hiyo hii ndio maana yake kwamba rais akiombewa dua, Mungu akamuongoza, Mungu akamsaidia, Mungu akampa uwepesi, ndio tunapata nafuu sote. Mwanawachuoni mmoja katika wanawachuoni wa Kiislamu anasema, lau a'lamu anna li da'watan mustajabatan la saraftuha lisultani, lau ningelijua ya kuwa nina dua moja tu ambayo Mungu anaipokea kutoka kwangu, basi dua hiyo nisingejiombea mwenyewe na wala nisingeombea watoto wangu wala kizazi changu wala familia yangu, bali ningelimwombea kiongozi wetu mkuu. Akaulizwa kwa nini? Akasema lianna fi salahihi salaha al-raiya, kwa sababu kufanikiwa kwake ndiyo kufanikiwa kwa raia wote. Na haya tunayasema si kwa sababu rais ni Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Hata akija kuwa rais yoyote yoyote, dini yoyote, kabila yoyote, atoke popote, bado tutaendelea kuhimiza tuliombee taifa na tumuombee kiongozi mkuu. Baada ya kusema hayo, ndugu waandishi, kama kuna mtu ana swali lolote, karibu anaweza kuuliza. Karibuni sana.
Mimi nina swali.
Ndio bwana.
Naitwa Jumanne Juma kutoka Nipashe.
Naam.
Tanzania ni muungano wa nchi mbili, Zanzibar na Tanganyika. Bado waandishi tunataka kujua mwaka gani haya mashindano yatahamia Zanzibar.
Swali zuri.
Kutoka kwa mwandishi wa Nipashe linalohusiana na muktadha huu ambao tumeitiana. Anasema Tanzania ni muunganiko wa nchi mbili, yani Zanzibar na Tanganyika. Mashindano haya miaka 25 yanafanyika huko bara, tena katika jiji la Dar es Salaam. Ni lini mtayapeleka kule Zanzibar? Swali zuri. Hapo nyuma tuliwahi kufikiria kuyahamisha haya mashindano, kila mwaka tuyapeleke mikoa mbalimbali, ili Watanzania ambao wako katika mikoa mbalimbali waweze na wao kufaidi kuyaona live bila ya chenga. Lakini vijana mjini wamesema mziki wa mashindano haya ni mkubwa sana, na nyinyi mnaona, na maandalizi yake pia ni makubwa. Maandalizi yanaanza miezi mingi sana huko nyuma. Zanzibar tuliwahi kufikiria kupeleka ya mashindano, lakini kwa sasa tumesitisha wazo hili kwa sababu ofisi ya Mufti imeandaa mashindano rasmi pale katika uwanja wa Amani Karume, na mwaka jana yalifanyika yakiwa mashindano ya kwanza, na mashallah waliweza kujaza uwanja wote na uwanja umependeza, na mimi nilikuwepo, nilikuwa miongoni mwa waalikwa, na mwaka huu yapo. Kwa hiyo kuyafanya mawili ndani ya uwanja ule, mnaweza mkawagawa watu au mnaweza mkapunguza kidogo nguvu zenu nyinyi waandaaji wa haya mashindano. Kwa hili tukaona wenzetu wanaweza, wacha wafanye, na sisi watoto wa Dar es Salaam, jiji la gharama, tubaki hapa hapa Dar es Salaam. Kama kuyahamisha kutoka Dar sasa kwenda Dodoma, Mwanza, hayo ni ya kuzungumzika. Kamati kuu ya haya mashindano, siku Mungu akiijalia fikra hiyo ikaja, tunaweza tukahama, hakuna tatizo. Asante sana. Swali lingine, naam. Wa alaikum salam.
Naitwa Rajab Batuga kutoka Mahaasin TV.
Naam.
Sheikh, nilikuwa nauliza mashindano ya mwaka huu yatashirikisha wangapi wanataraji kushiriki, watakaoshiriki na nchi ngapi za Afrika zinataraji kushiriki katika mashindano haya mwaka huu?
Swali zuri sana. Kwa kuwa nimesema tunatarajia kutimiza miaka 25, robo karne, umri wa kuoa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika upekee wa haya mashindano, hata idadi ya washiriki tumepunguza ili pia kuweza kumaintain muda. Miaka yote washiriki wanakuaga nchi 21, 22 mpaka 23 waliwahi kufika. Lakini mwaka huu Allah akijalia tunatarajia washiriki wasizidi 17, ili kila kitu kiende kama tulivyokusudia na kama alivyotupangia Mola wetu mlezi. Kwa hiyo katika nchi za Afrika ziko nyingi, kuna Senegal, kuna Misri, kuna Tunisia, kuna Morocco pia, kwa hiyo South Africa na Afrika Mashariki kwa ujumla, lakini pia tutawaalika na wengine kwa ajili ya kuangalia kati ya Waafrika na hao wengine nani anaijua Qur'ani. Kwa taarifa tu kwamba ndugu mwandishi, huko nyuma watu walikuwa wanaamini Qur'ani ina wenyewe na wenyewe ni ngozi nyeupe, lakini sasa hivi sisi Waafrika tunawapiga bao hawa ngozi nyeupe. Hiyo nakuthibitishia sisi ni watu wa Qur'ani. Mimi nimehifadhi Qur'ani na nimeshiriki mashindano ya Qur'ani miaka hiyo 95, 96 mpaka miaka 2000. Kwa hiyo.